Mimi kazi zangu nilikuwa ni mbeba mizigo sokoni Ilala. Nitokea Kigoma nikaja hapa kutafuta maisha. Nikuja 2009 nilikuwepo mimi na uza mifuko ile ya Kariakoo ile. Baada nilivyofungiwa ile mifuko nikaanza kujishughulisha na kubeba mizigo. Beba mizigo kuanzia 2019, nilipofika 2022 ndo nikawa nimepata matatizo. Nimebeba mzigo, nimeenda kutoa store, naenda kupakia kwenye toyo, nikawa nimejikwaa. Ulikuwa mzigo wenyewe beetroot, vile viazi vya kuongeza damu vile. Nikawa nimejikwaa, nikawa nimeanguka chini. Nilivyoanguka chini ule mzigo kama unaangukia juu ya mgongo. Pale pale nilipoteza kumbukumbu. Pale wakawa wamenichukua watu wa sokoni, wakawa wamenikimbiza Amana. Nilikuwa hapo nimezimia, nilikuwa hapo sijitambui. Nikawa nimelala pale, nikawa naotaota ndoto, najua labda nipo nyumbani. Ilipofika saa 6 usiku ndo nikawa nimepata fahamu, nikawa nimejishtua. Kujishtua naangalia hivi najua niko nyumbani, kumbe niko hospitalini. Nakuta na mtungi wa gesi umewekewa na oksijeni. Basi pale nikawa nimenyanyuka, nikawa siwezi kunyanyuka. Nikijitahidi kunyanyuka, siwezi kunyanyuka. Daktari akawa amekuja pale akaniambia pole sana. Kwa sababu nilikuwa nimepoteza kumbukumbu, nilikuwa sijui chochote kile kilichonitokea. Lakini baada ya kutulia, kumbukumbu zikaanza kurudi. Kumbe nikakumbuka nilikuwa nimebeba mzigo nilijikwaa. Basi baada ya hapo daktari akawa amenikagua katika mwili wangu, miguu ilikuwa ishaanza kuvimba. Kuangalia huko kwenye uti wa mgongo kumejaa damu. Akawa amesema basi wewe umepata shida ya mgongo, basi hapa sisi tatizo lako hatuwezi kulishughulikia kwa hapo hospitali ya Amana. Itabidi tukuandikie barua ya transfer uende Muhimbili. Nikawa nimechukuliwa ambulance, nikawa nimepelekwa Muhimbili. Kupelekwa Muhimbili ilikuwa tarehe 22 mpaka tarehe 23, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikawa nimelala pale tarehe 28, nikawa nimepelekwa theater kwenda kufanyiwa upasuaji. Kwenda kule katika vipimo walivyopima, maana nilipima x-ray, nikapima kuna kipimo kinaitwa Amoline kinachoonyesha mifupa na vitu vya ndani. Wakawa wamegundua mfupa umevunjika mara mbili, uti wa mgongo umevunjika mara mbili, ila katikati ya uti wa mgongo kuna nyuzi zile za mawasiliano. Nyuzi moja imechubuka. Kwa hiyo mawasiliano yakifika pale huwa yanarudi juu, chini hayafiki. Kwa hiyo kuanzia hapa chini hapa kiunoni kuja, kuanzia hapa kiunoni kuja chini huko kwenye miguu sisikii chochote kile, hata mtu akinifinya kitu chochote kile sisikii. Basi baada ya hapo wakawa wameniambia pole sana, wakanichukua wakanirudisha wodini. Wakawa wamesema basi tutakupeleka kufanyia upasuaji, tutakuwekea, kuna vitu tutakuwekea. Basi ilipofika siku tarehe 28 nikawa nimepelekwa kule kufanyia upasuaji. Kafanyia upasuaji tarehe 29 asubuhi ndo nikaambiwa tumekuwekea vyuma, lakini tutaendelea kufanyia mazoezi, kwa sababu hata kukaa nilikuwa siwezi, nilikuwa tu nakaa nimelala. Basi pale wakawa wamenisaidia pale, wakawa wamenisaidia kuniwekea vyuma, wakawa wamenifanyia upasuaji vizuri. Nashukuru sana madaktari wa pale Moi, walinisaidia sana, sababu walikuwa wananiangalia sana, kwa sababu hata choo ikitoka mimi sijui, kwa hiyo choo ilikuwa inatoka tu, walikuwa wanajitahidi kwa ajili ya kunisaidia kunisafisha, kunibadilisha pempasi. Nawashukuru sana madaktari wa pale na wauguzi wa pale, wameniuguza vizuri mpaka siku niliyoruhusiwa, nikawa nimeruhusiwa kuja nyumbani, Sasa pale nyumbani mimi naishi na mke wangu. Huyo mke wangu naishi naye, tulikuwa tuna mtoto mdogo wa miaka 2. Mtoto ule wa miaka 2, na huyo hapa mke wangu alikuwa ni mjamzito. Tukawa tumetoka pale, tukawa tumerudi nyumbani. Tulipofika nyumbani, sasa kutokana na vile ninavyojisaidia, afu tena nilikuwa siwezi kugeuka huku wala huku. Kwa hiyo nikinyanyuliwa natengwa tu, nakaa naigamia ukuta. Basi katika kukaa muda mrefu nikawa nimetokewa na vidonda huku chini kwenye makalio. Vile vidonda vikawa vinatoa harufu kutokana pale nyumbani nilikuwa sina msaada wowote ule, ni mimi tu na mke wangu, na mke wangu alikuwa ana mimba kubwa tu. Kwa hiyo tukajaribu kuwasiliana na mzazi wangu, mimi yupo Kigoma, mimi ni mtu wa Kigoma. Ila mzazi wangu mimi hana uwezo wowote ule, maana baba yetu alishafariki, na kule nyumbani ambaye ni mdogo wangu ananifuata mimi wa kiume ana kifafa, akazaliwa na kifafa.
Kwa kile kifafa hakitibiki. Kwa hiyo mama alishindwa hata kuja mimi kuniangalia kutokana na ule hali yake ya yule mdogo wangu. Kwa akawa tu yuko kule akawa analia, namwambia mama usijali, naendelea kumpa moyo. Basi ilivyofikia siku madonda alivyozidi, sasa mle ndani akawa anatoa harufu. Mke wangu akawa ametoka pale, akamfuata mjumbe, mjumbe akawa amekuja, akasema pole sana. Akawa ametusaidia, akawa amenichukua pale, akachukua bajaji, akawa amenipeleka pale Amana. Nilikuwa naomba msaada kwa sababu sasa hivi wananchi mnao nisikiliza, nilikuwa naomba mnisaidie kwa sababu hapa napoishi sasa hivi kodi imeniishia na mimi siwezi kufanya shughuli yoyote ile, na mke wangu ndio kwanza akajifungua, mtoto bado ni mdogo, ana miezi miwili, hawezi kufanya shughuli yoyote ile. Na hapa ninapoishi kodi imeniishia, mwenye nyumba anataka mimi hela yake na mimi sina kitu. Kwa hiyo nilikuwa naomba niweze kunisaidia wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu watakaoguswa kwa haya matatizo nilikopo ninayo. Lakini kama kuna mwananchi anaweza kunisaidia au wananchi mnaweza mkanisaidia, nilikuwa naomba muweze kunisaidia hata kimsingi cha kufanya, kwa sababu sasa hivi na kibaiskeli hiki naweza nikatoka hapa nikaenda sehemu hata nikafungua hata kijiwe cha kuuza hata karanga, nikaendelea kuhangaika kwa ajili ya kuihudumia familia yangu. Kwa hiyo nilichokuwa naomba, nilikuwa naomba msaada mniweze kunisaidia. Mimi bado nina mahitaji makubwa, bado nina mahitaji ya matibabu, bado nina mahitaji ya kifamilia yenyewe. Kula kwangu mimi ni shida. Kwa hiyo kula kwangu mpaka mtu aje anione, labda aje anitembelee ndo anisaidie chakula. Hata chakula chenyewe kwangu imekuwa ni shida. Kama hivi toka asubuhi mimi hata kula sijala. Hata mchana sijui nitakula nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada sana mnisaidie. Atakayeguswa anatakiwa nipigie kwa namba 07 14 80 40 32. Jina inakuja Gilbert Meshaki Msuya.